Sisi kama wakazi wa Trans Nzoia, we must be alive to what's happening at the national level. We must be alive. Lazima tujue nini kinafanyika kule. National level kumekuwa na mabadiliko katika the presidency. Tuko na new deputy president, His Excellency Professor Kindiki. Professor Kindiki was born in 1972, is my age mate. The president of Kenya was born around 1966. Hiyo biashara inapangwa vizuri. That's called succession management. Huyu wa 1966 akitoka anakuwa inherited na wa 1972. Si ndio? Ama nyinyi mnafikiri ikifika 2032 Ruto ataweka mkono kwa nani? Ataweka mkono to his brother and friend, vile alisema Kindiki, si ndio? Ngoja bana. Sasa kule kwetu Waluhya wetu wako wawili huko. They were born kitambo. Kwa succession matrix they are not there. Hiyo tu ndio kweli wa Mwenyezi Mungu. They are not there. Enda Luhya ambaye anaweka hope zake kwa Wetangula na kwa Mudavadi, hiyo umepiga miss. They are not there. Na sisi tumesema lazima tujipange, ama nini watu wetu? Lazima tujipange kama jamii namba 2 Kenya in terms of population. We will no longer be classified as others. Hiyo mimi nimefanya mkutano na mwenyewe myself, I've held a meeting na nimesema Mluhya kuwa among others imeisha. When we discuss matters of 2027 and 2032, we shall be on that table. Wengine watakuja kutafuta kwamba Waluhya wako na kura kiasi fulani, tunaongea na nani huko, tunaweka kura zetu pamoja. Ama namna gani? Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja. Mambo ya ukabila, mambo ya migawanyiko, mambo ya kutupanga sisi, mambo ya umaskini, tumesema tawe.
Sauti ya Mluhya haipo. Na mimi nimesema wacha tukuje pamoja. Hata kwa sasa mkisikia Mheshimiwa Raila mnasema ati huwa anaingia kwa mabasi akiharibu. Huwa haribu wanga na agenda na anaenda na watu. Anaenda na jamii yetu 100%, anaenda jamii ya Waluo 100%. Ako na numbers. Akiingia pale anakuwa taken seriously. Sisi kama Waluhya, mbona pia sisi tusikuwe united and negotiate on our own behalf? And we cannot have national unity if we do not have subnational unity. The Luhyas, we are a sub-nation, but we speak 18 languages na tumegawanyika all over the place. If you want to be taken seriously, jamii ambazo ni kubwa kubwa na zinaongea sauti moja, ndio huwa wanaenda kuandika mambo ya mikataba, maana wamesema umeleta nini kwa meza na utapewa hiki na hiki kwa hiyo meza hiyo. Sisi tumesema going forward, sisi pia tutaenda kwa hiyo meza bila kupitia kwa mtu mwingine. It's embarrassing for us kwamba msemaji wetu wa kisiasa kwa sasa ni Raila Odinga. Sasa wakati Raila anajiondoa akisema kwamba anaenda kuondoka kwa siasa, ndugu zetu Wajaluo wanakuwa orphans na pia sisi tunakuwa orphans. Why should that be the case? Sasa sisi tumesema hakuna mambo mengine, ile siasa ya kitambo na siasa ya uoga na siasa ya intimidation kama ile ndugu Mabonga anajaribu kuniambia mimi, hiyo siasa hiyo ndio imegawanyisha sisi. Kusema kwamba usijaribu kuguza huyu, usijaribu kuguza huyu. We've been asking for accountability. You've been there for 40 years, for 45 years. What have you done for this community? The largest, second largest community in Kenya, and we are the poorest people. Hata huyu bishop ameongea hapa na amepreach vizuri sana. Ukimuuliza we bishop, sadaka yako Jumapili, anasema yeye anakulanga sadaka peke yake. Sadaka yako kwa kanisa, kwa hii makanisa yetu ya Waluhya, sadaka ni pesa ngapi? Ni mashilingi peke yake, hakuna noti. Or am I lying? You want to test the level of poverty, go to the churches. So wengine wanaandika checks. Wengine bishop anapeana M-Pesa number. Hapa wanapeanaga M-Pesa wapi? We don't have money. We are poor.
We are poor because of the bad political. Mimi sitakubali kuserve another politician. I'll only serve my people because I believe that one is a calling. Elewa watu yako wanakaa namna gani. I'd rather Mzee Olunga akuwe happy na niannoy Mudavadi ama Wetangula, I don't care. Lakini mzee wa chini akuwe nini? Happy. That's our responsibility. Those guys can take care of themselves. How do you do an agreement with the president or the candidate and you say tutapewa kiti ya speaker, alafu unasema tukipewa kiti ya speaker, mimi nipewe kiti ya speaker? And the moment you are given that, you forget all about the other things. Do you believe all of us in Western tutakula kiti ya speaker hiyo? That's for you and your family. The things that matter to us, ile miradi zingine za barabara, za maji, za bursary, za kazi ya watoto wetu, those things matter to us because they touch everybody. Sasa mkiniambia mimi niheshimu Wetangula, he has to earn my respect. Ukiniambia ni respect Mudavadi, he has to earn my respect. Na mahali tumefikia watu wangu, I want you to understand that hii mambo ya kubadilisha our status in life is in our hands. Just wake up, go and vote. And this time vote for yourself. Angalia maisha ya watoto wako, unakaa namna gani kwa boma yako. Enjo jejilamo chingoso, bulolo, chinda, kama monywe, na luzini, chimbeba, kama zili, chisusi. Those are signs of poverty. Go and say, I'm voting for myself this time round. Na watu wanasema hawapangwingwi. 2027 the Luhya nation itajipanga. Itajipanga.